Ambapo eneo hili linahimiza pamoja na mambo mengine kumkomboa mwanamke kutoka katika uchumi usio rasmi kwenda kwenye uchumi ulio rasmi. Tunaposema uchumi usio rasmi, tunajua kwamba wanawake wengi wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo ambazo hazipo kisheria, hazina kanuni, hazina chochote. Tunakwenda kurasimisha sekta hii, na sio kwa wanawake peke yake. Kama mmetusikia, tumeanza na kurasimisha informal sector au sekta isiyo rasmi ya wafanya biashara ndogo ndogo kwa jina maarufu kama machinga. Na machinga kuna wanawake, kuna wanaume. Tunakwenda na hatua za kurasimisha machinga, bodaboda, mamantilie na biashara nyingine ndogo ndogo ili kuwafanya wawe rasmi, wasimamiwe kisera, kisheria na mambo mengine yote ndani ya serikali. Lakini katika hilo pia kurasimisha sekta isiyo rasmi, serikali zenu pia tunajua kwamba ili mwanamke au mwanadamu akomboke kiuchumi ni lazima awe na afya bora. Na serikali zenu tunafanya jitihada kubwa kusogeza huduma za afya, afya bora kwa wananchi wake. Tunajenga vituo vingi, tunaweka fedha nyingi za vifaa tiba, lakini pia tunaajiri watumishi wengi kwenye sekta hiyo ili huduma zimfikie mwananchi popote pale alipo. Eneo la pili ni elimu. Tunajua bila elimu hamtafanya kazi vizuri. Huku nako kama tulivyoagizwa kwenye lengo la 4 la kimataifa kwenye yale SDG kwamba lazima tutoe elimu kwanza bure, lakini elimu yenye hadhi au elimu bora na elimu ambayo wote watoto wa kike na wa kiume watafikia. Na ndio maana yamesemwa hapa kwa wale ambao walikosa elimu kwa changamoto mbalimbali, tumeamua kuwarudisha ili waendelee jinsi kipeo au upeo wao utakavyowaruhusu. Lakini tunajua ili mwanamke akomboke kiuchumi ni swala la ujuzi katika kazi anayoifanya, na ndio maana tunajenga vituo vingi kwa kule bara, kila wilaya vituo vya amali pamoja na vituo vingine vya maendeleo ya jamii ili kutoa fursa kwa wananchi kwenda kupata mafunzo mbalimbali, kuongeza ujuzi na kufanya yale ambayo wanayafanya, lakini kufanya kwa kiwango kikubwa, kiwango kinachokubalika na bidhaa zao zikubalike kwenye masoko. Eneo jingine ni mitaji. Tunajua ili kazi iende vizuri lazima kuwe na mitaji. Na hili serikali zenu mbili zimefanya kazi kubwa kuanzisha mifuko mbalimbali, lakini pia kusukuma utekelezaji wa SACCOS, vyama vya kuweka na kukopa kwa jamii yote ya Watanzania. Lakini pia imesemwa hapa majukwaa. Ndugu zangu, majukwaa haya ambayo yamefanywa kimkoa, kiwilaya na kwenda chini, tegemeo letu ndiyo majukwaa ambayo yatakwenda kusukuma wanawake kufanya kazi zao katika eneo lolote lile ambalo mtu anachagua bila kuwa na hofu ya mtaji uko wapi. Tunakwenda kuweka mitaji kila mkoa. Kila mkoa tutauwekea mtaji. Tumeshalifanyia kazi na mabenki, benki ya NMB, benki ya CRDB, zote tayari zina madirisha. Tumeshafanya nao kazi tayari. Watasaidia kuweka mitaji kila mkoa, lakini tutasimamia itumike vile tunavyotaka zitumike. Na hiyo sio mgao, bali ni mkopo ambao hauna riba, unatolewa kwa wanawake kila mkoa, mbali ya fedha za halmashauri, ili tuweze kufanya kazi zetu bila kuwa na hofu mtaji nitapata wapi. Lakini eneo jingine ni utawala bora na utawala wa kushirikishana. Kama ilivyosemwa hapa, serikali zenu zinajitahidi sana kuingiza idadi kubwa ya wanawake kwenye maeneo ya kufanya maamuzi, ili yanayoamuliwa ndani ya serikali yawe yana mchango mkubwa wa wanawake wenyewe, kwa sababu wao ndo wanajua hali halisi iliyoko katika maeneo mbalimbali. Lakini niwaambie pia kwamba janga hili la COVID na lenyewe lilikuwa na athari kijamii pia, au lina athari kijamii pia. Na kijamii athari ni pale ambapo Wanawake wanabeba mzigo mkubwa au walibeba kwa pale ambapo hali ilikuwa si shwari. Tulibeba mzigo mkubwa wa kuuguza, lakini wengi walioambukizwa na wengi walikufa pia. Kwa hiyo hiyo ni athari moja, lakini athari nyingine kijamii kama ile niliyosema kwa dunia nzima kwamba sasa ile kazi ya kushikana mkono itakuwa haipo, ambapo kwa sisi Tanzania huo sio utamaduni wetu. Lazima tuendelee kushikana mikono, mwenye nacho amshike asonacho, tuendelee kujenga taifa letu. Kuna swala zima limesemwa ambalo haliingii kwenye masuala ya athari za uviko, lakini niseme kwamba hili swala la unyanyasaji wa kijinsia nilizungumza pale Rufiji ile siku ya Bibi Titi, nikasema hili swali kama kweli wanawake linatukera, tutalifanyia kazi. Tutalifanyia kazi kwa sababu ndani ya serikali maeneo mengi ya maamuzi ya hili yanashikwa na wanaume. Lakini linapotokea kitoto chako cha miaka 5 6 kimekwenda kufanyiwa vibaya, kinarudishwa hakijitambui, mwanamke unaumia zaidi, mzazi mwanamke unaumia zaidi. Sasa kama hili hatulitaki, wanawake tutasimama imara kuziambia serikali zetu kwamba hili hatulitaki, na kwa maana hiyo tutaacha yale mambo ya upotofu ya kufichana fichana huko yanapotokea. Tutakwenda tusimame na tuyafanyie kazi vizuri. Kwa hiyo mimi naomba wanawake wenzangu tuoneshe njia ili serikali zetu zielewe kwamba hili jambo linatuudhi. Tuoneshe njia wanawake. Lakini jengine nilisema nitazungumzia kauli mbiu zile mbili hapa. Nataka nianze na ile kauli mbiu ya Zanzibar inayosema zingatia usawa wa kijinsia ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa maisha endelevu Zanzibar. Ni wazi kwamba Tanzania na dunia kwa ujumla zinakabiliwa na tatizo kubwa la mabadiliko ya tabia nchi ambalo linasababisha madhara sio tu kimazingira bali pia kijamii na kiuchumi. Hapa nchini madhara haya yamedhihirishwa.